Huo ni uongo.
Umemtaja hapo jamaa yako Suleiman Matola.
Nyani. Yeah.
Umesema akipewa timu huwa mara nyingi inakufurahisha na wewe unaamini anatosha yeye kupewa timu.
Yeah.
Vipi kuanzia leo sasa unaendelea ule msimamo wako wa kuambiwa aachiwe timu?
Of course mimi mwenyewe nasema tu kwamba sio Matola peke yake. Simba wanapaswa kumkumbatia sana Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wao sana.
Kwa nini?
Sidhani kama atakuja kumpata mwenyekiti makini kama yule. Ukizingua lazima hata anaondoka. Ni mwenyekiti makini anaepusha lapsha lapsha. Simba watakao kumwamini sana kocha Suleiman Matola. Mimi sipendi unafiki kusema tunamwamini Matola kwenye mechi mbili. Si ana sifa, mpeni mzigo. Unaelewa vizuri? Lakini mimi kwa utafiti wangu, Matola akiwa kama kocha mkuu kimvuli ndani ya Simba ana matatizo mengi kuliko Simba. Na ndio maana akiachia yeye timu kwa sasa, leo atashinda. Atashinda vizuri sana.
Na burudani ya kutosha.
Ila ngoja aje kocha mgeni, utasikia wachezaji wanakosa magoli na leo hawakosi. Leo hawakosi na nakwambia.
Kwa maana yake kama wakosi, unaona Mbeya City kama akafungwa kuanzia goli ngapi?
Mimi cha kwanza niseme, ili Simba ikae sawa, inapaswa kubadilika kila kitu. Kila kitu, kila kitu. Nitawaambia ndio ukweli. Mfumo wa Simba ambao hata rasimu ambayo imejadiliwa hii juzi, walikuwa wameileta pale wakakimbia maswali. Ni rasimu ambayo au ni mabadiliko ambayo hayakujadiliwa na wanabodi. Huo ndio ukweli. Mwanabodi yoyote ambaye anabisha aje kwangu. Sawa? Kocha Dimitar Pantev anaondolewa yule meneja mkuu tunaambiwa, si ndio? Baadhi ya wajumbe hawana hiyo taarifa. Shehe hamwezi kutoboa, ndio maana Simba ikifungwa kuna viongozi wanachekea chooni.
Na CEO pia anasema hali aje.
Sio anaongezewa mkataba, baadhi ya wajumbe hawajui, wategemea nini? Unaelewa vizuri? Narudia tena, Young Africans kujua tatizo ni rahisi sana kwa sababu ya mfumo wao. Ndio maana Yanga ikitokea imefanya vibaya hapo utasema engineer, engineer, engineer. Kwa nini waseme Alex Ngai? Wanajua Alex Ngai yuko chini ya nani? Ya engineer. Lakini kule mara Mangungu, mara useme Mo, mara useme Magoli, mara useme haieleweki. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Ya mfumo ambao ni mbovu. Nisikilizeni.
Ndio.
Leo nalizungumza very clear. Hii Simba isipoangalia na mfumo wao, kama utaendelea namna hii, Yanga atashinda mechi mbili mfululizo la ligi kuu, Yanga bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Unabisha ngoja mwisho wa msimu. Na hapa Simba inapaswa kushukuru sana, AFCON imeingilia kati. Hali ilikuwa mbaya, alikuwa anakufa mtu mkoba. Huo ndio ukweli. Kwa nini? Ya mfumo wa Young Africans kuwaragai wachezaji ni kazi. Unaelewa? Lakini leo nyinyi mashahidi, kuna kipindi Maalim Ahmed Ali alisema, alikuwa anamsifia Try Again. Jamani ye, huyu Try Again ndio baba yake nani? Elie Mpanzu. Haya, Try Again yuko ndani ya Simba?
Hayupo.
Hayupo. Unategemea nini hapo?
Mtoto anamsikiza.
Si ndio? Maana kama leo Isa Masudi ana mchezaji, Asha Baraka ana mchezaji, kila mtu ana mchezaji. She, hiyo sio taasisi, mtafeli. Taasisi lazima izungumze lugha moja, vinginevyo mtafeli kila siku. Katika haya ninayoyaona, endelezeni ubishi tu. Simba inahitaji damu mpya, vijana wengine.
Kwenye uongozi sasa.
Hivi unataka kuniambia wana Simba ni magoli peke yake nchi nzima? Wana Simba ni Mangungu peke yake? Wana Simba si ndio hao naona kila siku? Wasipobadilika hawa Yanga viongozi wao waliowaita wasela hawa wamewagonga mara 6 mfululizo, wasela walivyokuwa mafia. Mara 6 mfululizo masela wamewagonga Simba mara 6 mfululizo, naiona mara 8. Ndio uhalisia. Wewe unatokaje pale sheke?
Msimu huu. Manake nje ndani tena.
Nje ndani naiona, nje ndani uhakika. Na kama tunachokuambia, mechi ya kwanza Yanga si mwenyeji, Simba kuna hatia hata kukimbia. Kwa sababu kama leo na wanachama ambao wako tayari kuweseka na mambo ya nje, yani leo Ali Kamwe anawasumbua wanachama wa Simba mpaka viongozi wao. Shehe, hapo una uongozi. Manake Ali Kamwe ana sifa kuwa CEO wa Simba saizi. Na akaituliza timu, ndio uhalisia. Shehe, kukaa na engineer unapata exposure. Walipata vizuri. Kama na kiongozi anaishia Mkuranga kila siku, wenzako Morocco wapi wanaenda kupata exposure. Ukikaa na Infantino unapata madini. Walipata vizuri. Uona kabuza Kalulenge Mkuranga umerudi wapi? Shehe, utafeli. Nenda na waagiza viongozi wa Simba. Wanataka mfumo bora, wamfuate engineer pale. Wao wenzao walilipa hela la liga wakaja kafanya semina. Waende, huu ndio muda.
So wameanza taratibu, tunaona Januari hapo wanasajili wanachama
Taratibu mwaka wa 10 huo. Huu ni mwaka wa 10. Tangu mchakato wa Simba umeanza. Mwaka wa ngapi huo? Ni mwaka wa?
10.
Kwa hiyo hali ni mbaya. Yanga bingwa. Huo ndio ukweli. Wewe unabisha utakuja kwenye mic jifanye unajua. Na mimi napenda wale wabishi wabishi wale. Waje na fakti zao.
Huo ndio uhalisia. Shehe, popote hata kama wewe familia yako ili iwe na mafanikio ni mfumo wa wazazi wako. Matokeo ya wewe tunayoyaona kwa sasa ni wazazi wako. Kwa hiyo kama ni garasa ni kilaza, wazazi wako. Tunajua taasisi yoyote ili isimame ni uongozi bora, sio janja janja. Huo ndio uhalisia. Sasa wao wamekutana na sayansi ya mpira wanaumbuka kwa sasa. Kumbuka Simba inafungwa mara 6 mfululizo, Mo yupo. Anasusa anarudi, anasusa anarudi, yupo na matangazo yake yapo, watu wanamgonga mara 6 mfululizo. Kwa nini? Kipindi ambacho Simba na dominate ligi, si ndio? Yanga Africans wakatembeza bakuli, lakini hawakuwanyanyasa Yanga. Kwa nini? Yanga walikuwa na commitment chini ya kina Mshindo Msola, lakini angalia kwa sasa. Oya, mimi namaliza. Yanga Africans bingwa. Mnabisha tutakutana kwenye mic. Asalamu alaykum.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.